David.
Hiyo neno.
Leo ni siku njema tena ambaye kwa mapenzi na uwezo wa Mwenyezi Mungu tumekutana wapenzi watazamaji wale ambaye tunakutana katika YouTube ili kuweza kuwaletea neno hili la Mungu. Kwa hiyo huo wimbo ambayo umetoweka ni wimbo wa wanakwaya wa Kayole Church of God wakiimba ya kwamba Yesu atarudi. Kuna siku Yesu atakaporudi kwa unyenyekevu, je, atakupata ukiwa hali gani? Basi leo kwa haraka tunashiriki neno katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 7 mstari wa 12. It's a verse ambayo umesikia kwa muda mrefu. Na kila mara tunasikia hata katika nyimbo na watu hata wakitembea huku nje katika gunzo mbalimbali, watu wanazungumzia hili jambo ya kwamba eti umtendee mtu jinsi ungependa ukatendewe. Tendea mwenzako jinsi ungependa kutendewa. Hebu sikia neno hili basi. Basi yeyote muyatakayo mtendewe na watu, nanyi muwatendee vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Let me say ya kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. And this means mtu yeyote ambaye unamuona, jirani yako, rafiki yako, anybody you meet kwa street, kule sokoni, kazini, huyo mtu ni mfano wa Mungu. And this means jinsi utakavyotendea huyo mtu na yeye akutendee, mtendeane kama ambavyo Mungu aliamuru kupendana na mengine mengi. Kuna watu husema ati mimi sina makosa, mimi ni mnyenyekevu, mimi nasaidia watu. No problem. Lakini yote uyatendeao watu wengine ni yale Mungu anatarajia utende. Ama kuna watu ambaye unawatendea mazuri, lakini kuna wengine unasema hawa siwezi, huyu siwezi, wale siwezi. The moment you discriminate one person to another, umeshaanguka mtihani wa neno hili. Umesikia ya kwamba this is a law, Torati, and laws made by God cannot be changed. One time nimepiga story mahali nikasema itakuwa aibu sana siku ya judgment, and I think that's why Mungu ameweka siku ya judgment. Eti mimi na wewe tuliojuana na tukaishi pamoja siku nyingi, kukutana katika malango matakatifu kwa Mungu kule, siku hiyo tutapewa a chance, na sio kujitetea, kwa maana Mungu hahitaji witness ya kusema wewe ulifanya dhambi. Your records zitakuwa tu mbele yako, hizi ndio hizi yale ulifanya. So imagine eti nitakuwa nakuona as a friend and a neighbor, na yale nilikutendea yananizuia kuingia katika ufalme. Vile vile yale ulinitendea yanakuzuia. So tunabaki hapo tukiangaliana, tukiuliza what happened? Mbona hatukusameheana kule? Mbona hatukutendea kutendeana mazuri kule? Mbona hatukufanya? Because there will be no time again ya kutendea mtu mazuri that time. No time. Kumbuka story ya Lazaro na tajiri. There will be no time. If for example these days ama siku hiyo katika Biblia mtetezi wetu, wakili wetu kwa baba ni Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu anakutetea wakati huu ukiwa duniani. Omba Yesu ukamtume akutetee sasa hivi, wakili wako. Hata kutetea kama umekufa.
Ukishakufa hawezi kutetea mfu. The chance ya kutetewa na Yesu ni sasa ukiwa hai, ukizungumza, watendee watu jinsi ungependa kutendewa. Jambo hili ni gumu, it sounds so easy. Lakini watu wengi hujipenda, hujitendea. Nimeona mtu akitupa chakula, alinunua chakula nyingi, nyama inaoza, anatoa kwa nyumba anatupa. Alinunua samaki, hakukula on time or in time, samaki amenuka, anatoa anatupa tu nje. Samaki na vitu vingine nyingi. Mtu uko na ndizi umeweka kwa store, maembe, mapaipai kwa store, you don't visit every day, yameiva mpaka yanaoza. Na kuna mtu nje anahitaji. Kuna mtu nje anahitaji. Sasa hapa uniambie, umewatendea wale walio na njaa around you mema na umetupa chakula. Hayo ni mema unatenda. Kuna story hii ambayo nimependa sana kusema ya kwamba jirani wako, ndiposa Mungu amweke in the Ten Commandments ya kwamba penda jirani. Kupenda jirani sio kucheka na jirani, sio kumsifu. Kupenda jirani ni kumtendea mema, kumtendea mema, kumtendea jinsi ungependa ukatendewe na mtu. Sema tajiri atamtendeaje mema maskini? Sawa, anaweza kumtendea, amnunulie nguo, amnunulie chakula, amjengee nyumba, sawa, huyo tajiri anaweza. Je, maskini huyu naye anaweza kumtendeaje tajiri mema? Anaweza aje? Ni nini? Ni nini maskini anaweza kumpa tajiri ili aweze kujua ametenda kitu? Ndiposa story hii inakuja kwako. Kuna mama ambaye alikuwa anakaa mjini, alipoenda mashambani na watoto, msichana wake mdogo wa 4 years akamwambia mama, jirani amekuja kuomba chumvi. Akamwambia nenda uchukue chumvi umpatie. Mtoto akapeana chumvi. Akarudi tena siku nyingine, anahitaji mafuta, anahitaji sukari, anahitaji sabuni. Na haya yote mama huyu anampa huyu jirani wake ambaye ni not endowed. Lakini mama huyu alikaa chini akajiuliza, nitainuaje roho na nafsi ya jirani huyu? Maana ameanza kufeel inferior, eti yeye anategemea sisi, anategemea sisi, anategemea sisi. Nitafanya nini ili nimuinue? Ndiposa akatuma msichana wake huyu one day jioni kwa kejeli tu, kwa kejeli tu, ya kwamba nenda kwa jirani umuombe chumvi. Anamtuma aombe chumvi akijua very well hatakosa chumvi, maana amemnunulia chumvi alipokuja, ako na chumvi kwa ile nyumba. Na anatuma mtoto anaenda aombe chumvi. Mtoto akamwambia mama yake, unanituma chumvi na wewe una chumvi kwa store. Kwa nini unanituma? Akaambia mtoto, utaona funzo baadaye. So mtoto akaenda akaomba chumvi, na yule ni maskini jirani wake akafuka chumvi haraka kwa furaha. Haraka kwa furaha akapatia mtoto. Mtoto akaleta chumvi nyumbani. Mama akamwambia nenda uweke. So huyu jirani, huyu the poor one, alisikia vizuri, hata alitembea akisema leo nimesaidia. Leo Mungu amesaidia. Alijisikia. And I'm telling you, usaidizi huyu mama alikuwa anatoa kwa huyu, si kwa sababu hana chumvi, lakini alikuwa anataka kumuinua katika kiwango kingine, yaani ajisikie hata yeye anaweza saidia, ajisikie yeye amesaidia, ajisikie, alikuwa anamuinua. Lakini kuna watu ukisaidia mtu unaenda kumsema, ukisaidia mtu unaenda kumsema, ukisaidia mtu unasema umefanya. Hata wakati mwingine unasema wasiwasi, nimefanya, nimemfanyia, kama si mimi. Hayo hata kama umetenda aje, hujamtendea mtu mema, hujamtendea mtu mema ato. Therefore tumalize kwa huo wimbo wa kwaya yetu ya Kayole, na tukutane next week Mungu akitujalia. Asanteni sana.
Thank you, thank you, and see you there next week, same time, same day. Thank you.